Unajisikia?
Najisikia furaha ambacho nilikuwa natarajia hatimaye kimetokea. Ndoto ya Wanakaragwe nimetimiza. Kwa hiyo naamini watupokee kwa furaha siku ya kesho.
Kipindi cha kwanza mlionekana kuwa mudu kimchezo, lakini kipindi cha pili ilionekana mmeshambuliwa sana. Ni mojawapo ya mbinu mliokuwa mnaitumia.
Sisi tumecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, lakini sisi kipindi cha kwanza tumecheza vizuri zaidi kuliko kipindi cha pili, na lengo letu sisi kipindi cha kwanza nimeelekeza wachezaji wangu na wamefuata maelekezo. Bahati nzuri na kitu ambacho mimi kinanisaidia katika timu yangu ni vijana ambao ni wasikivu, ni kila nachowaelekeza wanaenda kukitimiza uwanjani. Nimewaelekeza tukatafute gola mapema na imewezekana, tumeshinda mapema, tumelinda tulichokuwa nacho. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, Karagwe bingwa, alhamdulillah. Mafansi wamesapoti. Hiki kinachoonekana hapa ni kwa sababu ya sapoti ya timu ya wilaya ya Karagwe na ni kwa sababu wanapenda timu yao, na tuliwaahidi hatutawaangusha katika mafanikio. Leo hii mafanikio tumeyapata, tumepatia wilaya ya Karagwe na heshima kuanzia kwa DC, mkurugenzi na viongozi wote wa wilaya na wanajamii wote na wananchi wa wilaya ya Karagwe. Yote na yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, hakuna aliyepata injury. Yote na yote ndo kama hivyo. Sisi tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze marefari, tuwapongeze viongozi na tumpongeze pia mwandaaji wa mashindano haya Samia Cup, ndugu yetu, kijana wetu, mwanetu kabisa wa Karagwe. Kwa hiyo hiki tulichokifanya ilikuwa ni hitaji. Mechi ya juzi ilivunjika, tuliwataka radhi wana Karagwe, tukawaambia kwa namna yoyote itakavyowezekana sisi lazima tuwape heshima, na kweli tumetimiza ambacho kile walikuwa wanahitaji wana Karagwe. Leo hii tumetawazwa kuwa mabingwa wapya wa Samia Cup 2024 2025 na tunasubiri msimu ujao. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo ametupa, sio kwa sababu tunaweza sana au kwa sababu timu yetu ni nzuri sana, lakini haya yote pia Mwenyezi Mungu atusimamia katika mipango yetu, hatimaye tunatimiza jambo letu. Yote na yote, mimi nishukuru staff ya viongozi wa timu, technical bench. Sina mengi, kikubwa tu tuna furaha, tu enjoy pamoja. Young Karagwe tumepokea ubingwa 2024 wa Samia Cup.
Neno moja kwa wachezaji wako.
Nawapongeza, nimesema toka mapema, ni vijana ambao nilikuwa nikiwapa maelekezo wanajituma. Yote na yote nashukuru hawajaniangusha. Kila alichokifanya hiki nao pia ilikuwa ni kiu ya kufanya vizuri. Nawashukuru sana, nawashukuru sana na mwezi wa 12 Disemba tunaenda kuanza mashindano ligi ya mkoa na tuna timu hiyo hiyo hii timu inaenda kuanza mashindano haya. Yote na yote tutashikamana kwa ajili ya mashindano ya ligi ya mkoa. Asanteni waandishi wa habari na washukuruni sana kwa sapoti zenu. Asanteni pia.
Majina yako?
Naitwa kwa majina naitwa Riziki Abega.
Na mmefungwa, mmefeli wapi?
Hamna, tujafeli, ndo matokeo ya mpira. Tumecheza vizuri, tumepambana dakika 90, ndo mpira, tumefungwa. Yeah,
Cha kuambia sasa wana Biharamulo.
Tunawaambia washabiki wetu wasichoke, watupambanie, wasichoke, wasikate tamaa, ndo mpira, tumepambana, mwisho wa siku tumepoteza, ila haikuwa nia yetu, ila tumepambana, ndo mpira, tumepoteza, ila wasituchoke.
Na maana hamkustahili kuwa washindi wa pili, mlitegemea muwe mabingwa labda.
Ya, tulitegemea kuwa mabingwa, ila ndo mpira, tumefungwa, ndo mpira.
Asante.
Poa.
Naam, huyo ni mchezaji wa timu ya Biharamulo akielezea kwa namna moja ama nyingine kwa nini labda wamepoteza mchezo huu. Ulikuwa na mimi Aziali Omari Abdul. Bye bye.
Kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa.